Leo ninayo furaha kubwa sana na kwa kweli ningependa kuchukua nafasi hii katika siku ya leo kutoa pongezi, nitoe pongezi za dhati kutoka katika moyo wangu kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kile ambacho kimetokea katika siku hizi. Nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa uamuzi uliofanya siku ile ulipoamua na hata ukanyosha mkono wako kuweka sahihi ya kwamba Tanzania tuweze kuwa na mahusiano ya kibalozi na taifa la Israel. Kama kuna uamuzi wa muhimu, wa thamani, wa heshima, wa kihistoria, uamuzi ambao utakumbukwa na vizazi vyote, ni uamuzi huo kwamba Tanzania tuwe na mahusiano na Israel. Mheshimiwa Rais, mara nyingi nafundisha watu nawaambia hivi, usimpige vita mtu anayekubalika na bosi. Ukiona mtu yoyote anakubalika na bosi, usimpige vita. Mheshimiwa Rais, taifa la Israel linakubalika na bosi anayeitwa Mungu. Israel wanakubalika na Mungu, ndio maana moja ya jina la Mungu anaitwa ni Mungu wa Israel. Ninatuma ujumbe huu Mheshimiwa Rais kukupongeza sana. Nasema kama kuna uamuzi ambao ni wa kukumbukwa, uamuzi ambao utabadilisha picha ya taifa letu katika mambo mengi, ni uamuzi huo. Israel ni taifa ambalo Mungu alichagua mwenyewe kwa kutaka kwake mwenyewe bila kushauriwa na mtu yeyote. Akatafuta mtu anaitwa Ibrahim na kupitia huyo akaunda taifa la Israel, akawafanya kuwa ni watu wake akiwa na makusudi na malengo mahususi. Mheshimiwa Rais, sina muda wa kwenda huko, lakini Israel Mungu ameiweka katikati ya dunia. Katikati ya dunia ni Israel. Mungu akitamani kwamba ajifunue kwao, na akishajifunua kwao hao sasa wasambae dunia nzima kuambia ulimwengu uliopotea ya kwamba yuko Mungu mmoja, Mungu wa Israel. Na sio hivyo tu, Mungu akatamani kwamba kupitia taifa hilo aweze kumpitishia mkombozi ambaye atakuja kuokoa ulimwengu, anaitwa Yesu Kristo. Nisiende huko sana mheshimiwa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja kama mtumishi wa Mungu, balozi wa Injili ya ufalme wa Mungu, ya kwamba kile kitendo chako cha kusaini ya kwamba hilo ambalo limefanyika lifanyike ni kitendo ambacho kimemfurahisha Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu huyo wa Israel, kama ambavyo miaka yote amewatetea na kuwapigania Israel, huyo Mungu kuanzia sasa atakutetea, atakupigania na atakushindia katika vita vyako vyote. Watainuka watu kinyume na wewe, aidha waziwazi au kwa sirisiri. Watapanga mikakati ya kwao, aidha waziwazi au sirisiri, lakini Mungu ambaye anaona kila kitu, Mungu ambaye halali wala hasinzii, Mungu wa Israel atakupigania, na hao maadui zako wataibika na kufedheheka, na wewe utamtukuza huyo Mungu. Ninakupongeza sana mheshimiwa. Ninafahamu katika mambo ya kisiasa hayo kuna wengine lazima waje kinyume, na kuna baadhi ya wanasiasa walikwisha kuanza kuzungumza ya kwamba kitendo hicho ambacho umefanya ni kama vile kina ubaya fulani hivi, lakini tutawaelimisha Watanzania. Na mimi nataka niseme kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya tendo hilo nchi yetu haitabaki kama jinsi ilivyokuwa. Baraka za Mungu wa Israel zitaendelea na zitatamia katika nchi yetu kwenye kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Ninakuombea maisha marefu. Ninakuombea ulinzi wa Mungu wa Israel ukufunike wewe, familia yako na nchi nzima. Naitwa Bishop Mpemba.
Mungu akubariki. Asante sana.